Ni wasaa mwingine tena tunakutana katika Fahari Yetu. Hapa ni Bakhresa Food Products Limited, division ya Azam Ice Cream, Vingunguti jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Tunapozungumzia ice cream au ice lolly, ni wazi tunagusa Azam Ice Cream, bidhaa ambayo imedumu sokoni kwa zaidi ya miaka 20. Biashara hii kongwe katika jiji la Dar es Salaam na kwingineko imemgusa kila mmoja kutokana na unafuu na ubora wake. Hawa ni baadhi ya vijana ambao ndoto zao zimetimia kutokana na kuuza Azam Ice Cream na Ice Lolly, kwani safari yao huanzia hapa kila siku asubuhi.
Hii biashara ya ice cream nimeanza takriban miaka kama mitatu nyuma na mpaka sasa hivi niko nayo, huu ni mwaka wangu wa tatu. Obviously kwa sisi wafanyabiashara wa hii ice cream tunatafuta maeneo yale ambayo kidogo kunakuwa na watu, kwa mfano mashule, sehemu za barabarani, stendi, ndo at least sehemu kubwa ambazo tunapatia wateja wetu.
Biashara ni nzuri na naweza nikasema kwamba imeonyesha, yani imereflect kile ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo malengo A, B, C naweza ikawa C haijatimia, lakini A, B imetimia.
Nimekuja kwenye huu mji kutafuta maisha toka mwaka 2007. Nilipofika tu kiukweli nihangaika huku na huku, huku na kule, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nikaja nikadondokea mikononi mwa kampuni ya Azam.
Na pindi wakusanyapo bidhaa hii huingia mitaani na kuanza kutafuta riziki zao kwa kutegemeana na hali ya siku hiyo. Ili biashara iweze kuingia sokoni, ni hatua gani ambazo inapitia?
Hapa tulipo ni jikoni au kwa kimombo tunasema ni mix room, na hapa kinachoendelea ndio mchanganyiko unaanzia hapa. Ingredients zetu zinakuwa ni maziwa, maji, sukari, glucose na mafuta kama vile unaona zikiendelea pale. Mchanganyiko wetu tunachanganya mpaka degree 60, 60 degree, hiyo ni preheating. Inatoka hapo mix inaenda mpaka kwenye pasteurizer degree 85. Ikitoka hapo inaenda kwenye homogenizer. Homogenizer kazi yake ni kufanya kutwanga yale maziwa, tunahakikisha kwamba yana mix properly. Ikitoka hapo tuna cool na tunapeleka mix yetu kule aging tanks.
Na hapa meneja uendeshaji anataja vipaumbele vyake, ikiwa ni pamoja na kuangalia ubora wa bidhaa hizo pamoja na malighafi zilizopo.
Kwa ujumla, kila eneo lina umuhimu wake. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo sitolei macho, kwa sababu kuanzia kwenye store zetu ni lazima kukagua malighafi zilizokuwepo kama zimetunzwa kwa ubora, na pia kuhakikisha kwamba tuna malighafi za kutosha isije ikasimamisha uzalishaji, wateja wetu wakakosa bidhaa bora. Ukiangalia pia idara ya ubora ni sehemu nyeti ya kuitazama kwa makini, kwa sababu mchakato mzima wa uzalishaji unadhibitiwa pale. Ili kuhakikisha tunatoa bidhaa ambazo ni bora kwa wateja wetu, pia ni muhimu sana kutoa jicho langu kwenye idara ya ubora, lakini pia kwenye vitengo tofauti tofauti kama vitengo vya uzalishaji na vitengo vya maintenance, ni lazima kwenda kutembelea zile maintenance schedule zilizowekwa, kuhakikisha kwamba mashine nazo zimefanyiwa ukarabati kwa kufuata maintenance schedule iliyopo, ili isije ikadisrupt operation zetu wakati wa uzalishaji.
Sisi watu kama wa quality tunaanza kupima zile raw material ambazo tumezipokea kwa ajili ya kutengeneza ice cream husika. Zile raw material tunacheki parameters zote, physical, chemical na microbiology. Baada ya kupokea zile raw material na kuzipima, then process ya kuanza kutengeneza ice cream inaanza pale jikoni.
Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, bidhaa hii imeendelea kukua, kwani masoko yameongezeka, na hii ni kutokana na ubora wa bidhaa hii, huku maghala ya kuhifadhia yakiongezeka.
Biashara yetu inazidi kuimarika ya ice cream, lakini vile vile naona kwamba bado kuna nafasi soko. Tunaweza kutanua biashara yetu sokoni tukitia mikakati fulani na tukitia juhudi pia kwenye biashara.
After 2019, we started Ukwazu production. Then after that, our business is coming up. And we are producing wide range of products, more than 24 products in the different parts.
Tulianza uzalishaji wa ukwaju. Baada ya hapo biashara yetu ilianza kuja juu. Tumekuwa tukizalisha bidhaa mbalimbali
And
Zaidi ya ladha 24 kwenye vifungashio tofauti.
Flavors of vanilla, chocolate, strawberry, major flavors, and Balcon, Crema, Ukwazu, and strawberry sherbet, Embe Dodo.
Ladha kama vanilla, chocolate, strawberry ni ladha pendwa zaidi. Kuna Balcon, creamer, ukwaju, strawberry sharbat, embe dodo.
And we are supporting to the local farmers also.
Tunawasaidia wakulima wa ndani pia, tunanunua ukwaju, tunachakata na kutengeneza ukwaju ice lolly.
And even Embe Dodo also.
Hata embe dodo, matunda strawberry pia tunanunua kwao.
Strawberry fruits also
Tunatumia nakshi za matunda hayo kwenye ice cream.
in ice creams.
Biashara ya ice cream tangu nilivyoanza na mpaka sasa hivi imekuwa sana. Nilivyokuja kwa Dar es Salaam tulikuwa tuna madepo kama matano, sasa hivi tuna depo karibia 23.
Sasa kila mtu napenda nafurahi sana ice cream yetu. Sasa we don't compromise the quality.
Mashine za kisasa na bora ndio ngao ya kiwanda hiki.
Hali ya uendeshaji wa kiwanda hiki ni shwari kwa sababu tuna timu ya watu wa ubora na ni wataalamu kwenye kazi zao, na pia tuna mashine za kisasa kabisa. Majukumu yangu kwa kifupi ninapoingia kiwandani ni kuanza kutembelea idara tofauti tofauti. Kwa mfano, nitaanza na jikoni ambapo nitaangalia maandalizi ya ice cream yetu. Kunakuwa kuna mchanganyiko maalum wa kuzalisha ice cream. Kwa hiyo pale nitaangalia kama ubora ulidhibitiwa. Baada ya hapo nitakuja kwenye eneo la uzalishaji, niangalie utayari wa mashine zetu kwa ajili ya uzalishaji pamoja na utayari wa wafanyakazi wetu kwa ajili ya kuzalisha ice cream tulizozipanga kwa siku husika.
Wigo wa biashara hii si ndani tu ya Tanzania, hata nje pia bidhaa hii huwafikia.
Kwa Tanzania ukiongelea ice cream, kitu cha kwanza kinakuja kwa mtu yote ni Azam Ice Cream. Sisi tuna produce ice cream zenye quality nzuri na kwa bei nafuu.
Kwa kweli sisi tupo vizuri sana kwa upande wa usambazaji na tuna gari za aina tatu. Tuna Kenta tani 3.25 mpaka tani 4, lakini pia tuna Fuso kubwa tani 15 ambayo inaingia boksi zaidi ya 3300. Lakini pia tuna semi trailer. Semi trailer tunayo ambayo inaingia mpaka boksi 6200. Tunapeleka mikoa kama ya Mwanza, Arusha na nchi ya karibu kama Mozambiki, yani Msumbiji. Yeah.
Mbali na kutoa ajira, pia kuingizwa sokoni kwa ice lolly ya ukwaju kumewanufaisha vijana wengi.
Bidhaa ya Azam Ice Cream imepelekea kutengeneza ajira nyingi kwa vijana kupitia projekti yetu ya ukwaju, ambapo yule kijana ambaye alikuwa anaamka nyumbani tu kwa wazazi hana cha kufanya, lakini sasa hivi unamwona kijana huyo ana nafasi ya kuweza kuamka asubuhi na kwenda kwa wakala kuchukua mzigo na kupeleka sokoni. Kwa kipato kile kinamsaidia kuweza kuendesha maisha yake binafsi, maisha ya familia yake na ndugu wengine.
Ice cream imesaidia vijana kwa sababu tumeanzisha project ya mabegi ambayo tumefungua madepo, na hii mabegi na madepo imeweza kuwapatia vijana wengi ajira ambao walikuwa mtaani.
Sasa ukuaji na introduce masoko napata kubwa sana. Baadaye naongea plant manager na production manager na introduce lamba lamba ingine kama krima. Baada krima natengeneza strawberry. Sasa katikati kabla tengeneza strawberry, sasa sisi na fikra nataka introduce ice cream ya maziwa lakini bei ile ile 500. Sasa nafahamisha chairman yetu Mzee Bakhresa, nataka introduce koni ndogo. Sasa koni ndogo ile biskuti ndogo ndani vanilla ice cream, juu naweka chocolate coating, lakini bei nafuu 500.
Baada ya bidhaa hii kukamilika, hupelekwa katika maghala ya kuhifadhia ili ziweze kusambazwa, huku maghala hayo yakifanyiwa kazi na kupokea wateja mbalimbali.
Kila napofika hapa asubuhi, cha kwanza ni kuhakikisha mzigo upo wa kutosha. Hicho cha kwanza. Cha pili, watu wangu walokuwepo, yani wenye kwenda mauzo, wako kwenye proper clothes, yani kwa maana kuwa yuko yani amevaa na anajitambua. Nidhamu ya time ya kuingia na muda wa kutoka kwa hiyo baadaye. Kwa tuna specific time ya mtu kwa ambao wanaochukua order hapa. Let's say kama watu wa bags wanatoka, watakuja hapa mpaka muda fulani ndio muda wa mwisho wao kuchukua orders zile. Halafu baada ya hapo mauzo, kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na kilichokuwepo.
Biashara hii ya Azam Ice Cream imewasaidia wengi katika kumudu maisha.
Kazi hii ya ice cream nimejifunza mpaka hapa nilipofikia, nashukuru. Pili, mimi namshukuru sana katika watu wote wa zamani, mimi imenibeba, maana imenisaidia mambo mengi sana, siwezi nikayazungumza, na mpaka sasa hivi bado ananisaidia, niko naye pamoja tu. Pale Kibaha picha ya ndege kuna duka la ice cream, bidhaa zote ziko pale kuhusu mambo ya ice cream, kama unavyoona labda chapati, mandazi, vikorokoro vyote vinavyoonekana pale vipo. Na baada ya kuwepo pale kwenda kuomba, nimepewa mafriza mapya karibuni yote ya kutosheleza pale kwenye ofisi yangu.
Biashara yetu ya ice cream sasa hivi imekuwa ni biashara bora, kwa maana sisi tumeweza kufanya engagement bora ya bidhaa zetu na jamii. Kwa sasa mtu yoyote anayetumia ice cream za Bakhresa anasikia fahari kuiposti, kuila popote alipo.
Nao vijana pia wamenufaika na biashara hii.
Japo mpaka sasa hivi nawekeza kwa ajili ya mtaji mkubwa wa kufanya shughuli nyingine mbalimbali, lakini imenisaidia katika majukumu yangu madogo madogo, kwa mfano ya kimaisha kama kula, kulipa kodi.
Mpaka sasa hivi nakwambia na bodaboda ya kwangu mwenyewe namiliki. Kwa hiyo bado ndio maana biashara siachi na bado natafuta capital zaidi nifanye mambo makubwa.
Hapo awali nilipokuja Dar es Salaam, biashara ambazo zingine niliwahi kufanya, hata kile kipato chake kilikuwa ni kidogo, sababu utakuta unapata kipato kidogo, matumizi makubwa. Lakini tangu nimeweza kuuza ice cream mwaka 2020, namshukuru Mwenyezi Mungu, napata riziki, at least inaweza kuendana na matumizi ambayo natumia.
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Familia inapata mahitaji husika ya kibinadamu, na pia huwa watoto wanaenda shule kupitia hii kazi.
Hata hivyo, kawaasa vijana kutojibweteka na kuingia katika biashara hii ya ice cream na ice lolly, huku akiwataka kutokata tamaa katika biashara.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu kwamba wasichague kazi. Kazi ni kazi, kazi yoyote ni kazi, na katika dunia hii ya sasa hivi shughuli zile za kusema umesoma, una vyeti za kuajiria at least zinakuwa ni ngumu sana. Ndio maana hata serikali yetu inahamasisha watu wajishughulishe katika fani tofauti tofauti au katika kutafuta ajira zao za kujiajiri wenyewe kama wenyewe.
Mimi naishukuru sana kampuni ya Azam kwa sababu nawakusanya vijana wengi wajasiriamali. Wako watu hapa wametengeneza mitaji hapa hapa kwa Bakhresa hapa na mitaji, na sasa hivi wako wanafanya shughuli zao kubwa. Kwa hiyo mimi nawaambia vijana wasibweteke.
Kikubwa kuambia vijana wenzangu, tusikae tu kwa sababu kwani kuwa kama tumekaa tu mtaani kwamba biashara hali ngumu. Hapana. Unaweza kusema hali ngumu, je, umetoka, umejishughulisha, umetoka. Kwa sababu hata mimi nilipokuja humu sikuitwa, bali nimeona ngoja kutafuta riziki, kapata na mimi kama hivi. Kwa hiyo kwa tupambane, kusema ukae nyumbani naweza kuingia kwenye makundi hatarishi, kaja kuwa kibaka, inakuwa mbaya kidogo.
Kina mama wanaokaa nyumbani kwa kweli nawaambia kwamba hamna kisichowezekana, kwa sababu sisi hapa tunafanya kazi zote za humu ndani. Kwa hiyo hata wao wajihangaishe na kuja kufanya kazi.
Mikakati ya baadaye ya biashara ya Azam Ice Cream na Ice Lolly ni kupanua wigo zaidi kwa kuhakikisha inamfikia kila mmoja.
Kwa kusema kweli, nikiangalia bidhaa zetu itabidi kitu kimoja tutanue viwanda vya kuzalisha. Cha pili itabidi kwamba tuweke mikakati za kidijitali za kuelewa soko, tufanye digital marketing, kuelewa kwamba soko iko wapi, watumiaji na wateja wa biashara zetu wanahitaji nini. Na pia itahitaji kwamba sisi wenyewe tuelewe soko kwa upande wa ubunifu wa bidhaa.
Mikakati yetu sisi kwa sasa hivi tuna operate Tanzania nzima, ice cream zetu zinapatikana maeneo yote, mikoa yote, na tunauza pia nje ya Tanzania, lakini soko letu 80% ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mikakati yetu ni kukuza soko la nje ya nchi.
Walaji na wa ice cream zetu customers, sisi tunawaambia wakae mkao wa kutegemea mambo mazuri kutoka kwetu, kwa sababu sisi hapa sasa hivi tunataka hata kuleta ice cream hata wakati wa baridi au kukiwa na mvua vipi, kwamba ice cream zetu zinaweza zikawa watu wanazitumia, ndio tunaita zile all weather.
Wateja nasema bei nafuu, bidhaa bora, alafu ile quality yake na taste yake nzuri sana.
Kama nunua mara moja lazima nunua mara nyingine mara tatu.
Na pia tunahakikisha bidhaa inapatikana mahali popote pale, kwa sababu unaweza ukaangalia tunazalisha bidhaa Dar es Salaam, lakini inafika mpaka Arusha, lakini bei ni ile ile. Mtu wa Arusha atakavyonunua na mtu wa Dar es Salaam ni the same price. Yeah.
Kila kazi haikosi changamoto, na hapa changamoto kubwa ni mabadiliko ya hali ya hewa.
Kuna wakati miezi mingi utarajii mvua, mvua inakuja kubwa, kwa hivyo inatufanya sisi tunapoteza mauzo. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ningesema ni upande wa kupanga kazi mapema. Tuwasiliane na wateja wetu tujue kwamba wanahitaji nini, ili ule mzigo uwe tayari kwa wakati, wapelekewe kwa wakati. Kuna hao baadhi ya wateja wana changamoto ya umeme, kwa hivyo mzigo ambao wanaagiza na mzigo ambao wanaochukua kuhifadhi kwa madukani mwao, kwa mafriza zao, unakuwa sio ule mzigo ambao ungefaa.
Changamoto kubwa ambazo nakutana nazo, la kwanza ni kuendeleza standard iliyowekwa ya bidhaa zetu. Kwa hiyo ni kuhakikisha tunaendeleza kudumiza viwango vya ubora vilivyowekwa kwenye bidhaa zetu. Pia kuna changamoto kubwa ya ubunifu, kuhakikisha kwamba kila baada ya muda mchache tunakuja na ladha tofauti tofauti ambazo zinaenda kukonga mioyo ya wateja wetu.
Kwa hapa changamoto labda ikitokea tu mzigo umechelewa, mteja amefika, anataka baadhi ya ice cream ambazo labda mimi zimeniishia. Hiyo ndo unakuta sasa unaanza kuumiza kichwa kupigia dereva, uko wapi, uko wapi, unaanza kumsubirisha yule mteja, kitu ambacho mimi binafsi sikipendi.
Hali biashara kwa upande fulani naweza kusema ni nzuri kulingana kama unajua biashara ya ice cream, hali ya hewa. Hali ya hewa ikibadilika, biashara inakuwa ni ila kama leo kama hivi, alhamdulillah. Mungu mwingi wa rehema bwana.
Nini hasa cha kujivunia kuhusu bidhaa hii ya Azam Ice Cream na Ice Lolly?
Mimi ningewaambia kwamba wazidi kuamini nembo yetu ya Azam ni ice cream nzuri. Wazidi kutumia bidhaa zetu na wazidi, muhimu mno, wazidi kutupa sisi kama kuna mrejesho wote, kama kuna feedback yoyote, wazidi kuwasiliana na sisi, watupe feedback na sisi tupate kuboresha biashara.
Mafanikio yetu makubwa sisi kwanza ni ubora. Yaani kwenye ubora sisi huwaga hatuna mjadala ya kwenye ubora, hilo ndio la kwanza kabisa, ubora. Lakini pia tunahakikisha bidhaa inawafikia wateja kwa muda unaotakiwa kufika. Yeah.
Nawaambia Watanzania na watumiaji wote ambao sio Watanzania wajivunie bidhaa za Bakhresa kwa sababu ni bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi kwanza, na pia ni bidhaa ambazo zimewekwa katika bei rafiki ambazo hazija compromise kwenye ubora.
Mafanikio haya yote ni juhudi za mwanzilishi mwenyekiti wa makampuni haya Said Salim Bakhresa, ambapo wengi wao wakisema wamejifunza mengi kupitia kwake.
Mzee Bakhresa, chairman yetu, anasikiliza kama ipo changamoto, kama ipo shida, kama naenda naongea, nasikiliza alafu napata solution.
Kusema kweli bwana, kwa mwenyekiti wetu nimejifunza vitu vingi sana, na nikisema nianze kuongea muda hautatosha, kwa nita mention vichache tu. Kimojawapo ni kwanza ni kwamba pesa ndogo ndogo unaweza ukazifanya zikaja kuwa pesa kubwa. Yes, lakini pia kingine ni kwamba lazima ujali kile ambacho unakizalisha kiwe kina ubora wa kushindana na bidhaa nyingine. Yaani hicho ndio kikubwa ambacho nimejifunza kutoka kwa mzee wetu Bakhresa.
Kwanza yuko punctual on time. Yeah, ni mtu ambaye anathamini biashara yake, haijalishi ni ndogo wala kubwa. Yani yeye, if it's his business, he takes care of it.
Shukrani za pekee zikamwendea mwenyekiti huyo.
Ni mzee ambaye ni mfano wa kuiga, na sisi tumwombe tu Mwenyezi Mungu atuwekee mzee wetu ili tuweze kunufaika zaidi na uwepo wake.
Nampa pongezi Bakhresa, ama mimi namjali Bakhresa kwa mambo alinifanyia mambo mengi sana.
Ni sehemu ambayo inatuwezesha vijana kutimiza malengo yetu na inatoa ajira nyingi kwa vijana. Asilimia kubwa ni vijana, naweza kuongelea ni vijana ambayo ndio tunapata fursa ya kufanya fursa katika kampuni ya Bakhresa.
Kikubwa kwamba jambo la kwanza kwamba kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu zaidi, kwa sababu mpaka mtu anakupatia kitendea kazi kama hiki chenye thamani, chenye gharama, na bado anakuamini, anakupata na mpaka mzigo. Wewe unaenda barabarani, wewe unapewa kama kile kitu unapewa wewe ndio katafuta riziki tu. Kwamba kikubwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu na azidi kutuamini vijana wake.
Kama unavyofahamu, makampuni haya yanasifika katika kutumia teknolojia ya hali ya juu. Leo hii tumekuletea teknolojia ipi?
Endelea kutufuatilia.
Tuna mashine tofauti tofauti na kila mashine ina uwezo unaotofautiana na wenzie. Leo tumepita kwenye mashine ambayo ni Techno 800 ambayo ilikuwa inazalisha bidhaa ya Kulba. Mashine hii ni ya kisasa sana, ina uwezo wa kuzalisha pisi 8,000 ndani ya lisali moja.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu katika maisha, ili uweze kufanikiwa ni lazima uige mfano wa mtu ambaye tayari amekwisha fanikiwa. Na leo hii tunaangalia ni kina nani ambao wamefanikiwa kupitia biashara hii ya Azam Ice Cream. Amani Waziri, mjasiriamali, alianzia mikononi mwa makampuni ya Bakhresa tokea miaka ya 80. Amefanya biashara hii ya ice cream na ice lolly kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na hapa anatupa siri ya mafanikio.
Nafikiria biashara kama biashara, biashara usikate tamaa. Biashara kuna mahala unapata na kuna mahala unakosa. Labda tu inachowezekana ni kuvumilia kwenye biashara, kwa sababu biashara zinakuwa ngumu. Hata huyo Bakhresa mpaka afikia hatua hayo, mambo mengi yamemtokea, wengine wamemwibia, wengine wamefanya vitu tofauti. Kwa hiyo lazima tuwe na uvumilivu kwenye biashara na vile vile tuwe na moyo wa biashara. Sisi damu yetu iwe ile kwenye ile biashara tunaifungua, yani iwe ndani ya damu. Hilo ndio nalifikiria. Lakini mafanikio yanapatikana kama mwenyewe utajipanga vizuri, utaendesha biashara vizuri, riziki yako unapata. Na riziki hii kutoka na yeye mwenyewe alisema jitahidini kufanya biashara. Kwa hiyo najitahidi na napata riziki, alafu hajanitupa. Kila ninachokihitaji nikienda kumwambia mzee hajaninyima. Hajaninyima. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwenye kampuni ya Bakhresa Food. Mimi niko nao pamoja muda mrefu. Mimi nimekuja bado kijana mdogo toka mwaka 82 mpaka leo hii sasa 2020 na ngapi, karibu zaidi ya miaka 40. Sasa mpaka sasa hivi siwezi kufanya biashara nyingine ama siwezi kufanya kazi sehemu yoyote, na atanichukua. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa msaada wake, kwa muono wake alivyoona, na mimi kwa kunipa maelekezo. Bali kunipa maelekezo kama anafungua hivi na unasoma hivi hapa nikifungua inakuwaje? Basi napata riziki yangu. Na kuna wengine wako nyuma yangu, ndio maana wanapata riziki kutokana hapa hii nilipofungua. Nimefungua labda hapa, nimefungua Kawi, nimefungua kule Kibaha. Basi inasaidia.
Magomeni Ice Cream, sehemu ambayo imejipatia umaarufu mkubwa katika biashara ya ice cream, ambapo watu mbalimbali wanafika kupata huduma hiyo. Ndipo unapokutana na Ibrahim Wasome, kijana msomi ambaye pia ametokea mikononi mwa makampuni haya, aliyejikita kwenye biashara ya kuuza bidhaa za ice cream na ice lolly. Ni mfano wa kuigwa.
Okay, mimi nimeanza Magomeni Ice Cream, kuuza ice cream Magomeni Ice Cream. Baadaye alhamdulillah nikaweza kutanua wigo nikaenda Chamazi pale kwenye uwanja wetu wa Azam Complex, pale tuna branch yetu ambayo naisimamia ya ice cream pia. Na alhamdulillah baadaye nikaweza kutanua wigo nikaenda Kigamboni pale karibu na beach pale pia kuna duka ambalo tumeweka nalisimamia. Ila kupitia fursa za kuweza kuwafikia wateja kwa kufungua branches. Sasa hivi tumeweza kufanikiwa watu wengi kuapply kuweza kutaka kuwa na branches za ice cream, na kwa sasa tuna outlet nyingi sana ambazo zinauza product zetu za ice cream na wateja wamekuwa wakizipata ice cream kwa urahisi zaidi. Mikakati tuliyokuwa nayo binafsi ni kuweza kufungua more branches. Sasa na focus niweze kuwa na branch nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Niweze kufika mikoa yote ambayo product yetu inafika. Kwa sasa nafikiria kuwa na branch nje ya mkoa wa Dar es Salaam ili kuweza kutanua wigo wa product zetu kupatikana na kuenda kufanya kule product engagement, watu waweze kuzipata product zetu kwa urahisi zaidi.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha fahari yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa Azam Ice Cream Vingunguti jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Shukran.